Anatupa jukumu ya kuona ama mambo ya kupeana.
Tuko tuna 5 schools with good roads. Ebubai, Esibei, Bunyore Girls and Ebusakami. Sasa ukitaka kuingia Wiliba ama Esongolo, shida tupu. So area MCA, please do something. 2, leo tunapata pesa. Hiyo ni ukweli wa mambo, si ndio? But mheshimiwa, kuna shida hapa. Form 4 wameregister February, they are not in school. Each principal kisema there's a school with 20 absent, my school 12 wanangoja mtihani in October. Tutapata results kweli? If we have area chief, assistant chief karibu, tafadhali help our schools to maintain students in school. Ya nini kupata basari leo na mtoto akuji shuleni? Ya nini? Leo mheshimiwa amefanya yake. Parents also pay. We lipa tu pole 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 pole, 200, 150, at the end of the year umemaliza. We want to leave Luanda better than we found it. And mheshimiwa, from all my colleagues, we are going to try our best. Don't forget our education day. You sponsored it last year. Tunangoja. Colleague principals, let us support mheshimiwa. The little you have received today, to keep them, wacha tu wasome tu kidogo kidogo, kifika hapo June, July, half term, endo lete kidogo. Wakae tu, tuma mtoto nyumbani jioni, asionekane kwa barabara. It gives a school a bad name. Jioni enda nyumbani, kesho kama kuna pesa usiru. Hii mambo ya kutangatanga kwa barabara, it gives us a bad name.
99% of it will be used to pay BOM teachers. Yaani utapeana pesa lakini hautaona maendeleo yoyote because it's going to be channeled into a recurrent expenditure. Mheshimiwa, mimi nakuamini. I want you, when you go back to Nairobi, ensure our schools are properly staffed. So that when you give this money, haiendi kulipa walimu. Instead, inaenda kutumika kwa kuendeleza shule. Jambo la tatu, hao walimu wakuu ambao unaona hapa, very soon wataitwa wezi. Very soon. Na sio kwa kutaka kwao. Mbona wataitwa wezi? Kalamu ambayo kwa duka inauzwa shilingi 10, shule zitanunua na shilingi 50. Kalamu ya shilingi 20, shule itaanza kununua kwa shilingi 100. Na si makosa ya walimu wakuu. It's becoming difficult for any business person to do business with a school. Na anapoamua kufanya supply kwa shule, bei ya vitu hivyo hufanywa iwe mara 100 ama mara 50. Why is that happening? Ni kwa sababu serikali ambayo tumeichagua inakaa na pesa ya capitation. Mtu akisupply kitu kwa shule hakiwezi lipiwa, kinakaa miaka nenda miaka rudi.
Suppliers wa shule hizi ni vijana wetu wa humuhumu. And therefore when the government holds on capitation, inafanya uchumi wa Bunyore, uchumi wa Luanda una stagnate, na tunaangaliana tukisema capitation inapokuja pesa zinaenda wapi? So when you go back to the Committee of Education in Parliament, I want you to help us one thing. Insist that every time before schools open, the school accounts must be having money. And when there is no money, the Minister of Education should suspend opening day until the government can be able to put money on the accounts of this school. If you do not, then the little money you bring will begin to do tangible things into our schools.
Kuwa kuingiza darasa mbili ambazo tuko nazo pale chini, classrooms ambazo zinaenda kusaidia watoto wetu wa JSS grade 8, grade 8 and 9 ili iwe iko sawa. Unapoangalia pale chini sinakaa maridadi, sinakaa vizuri, sio? Pia vile vile nimeweza kutembea hapa nyuma kuona library ambayo tunajenga katika shule yetu ya Kaila. Najua kwamba Kaila Secondary School ndio shule ya kwanza katika Luanda hii South kuwa na library ya kisasa. Kaila Secondary School ndio shule ya kisasa kuwa na library ya kisasa katika Luanda yetu. Sio itakuwa mzuri? Kwa hivyo najua kwamba leo niko hapa kwa sababu ya basari, tuweke vitabu na kompyuta ili watoto wetu waweze wanafinya kompyuta wanasoma mambo ambayo ni ya kisasa. Sio inakuwa ni vema? Na pia nichukue nafasi kusema poleni kwa wazazi wangu. Tulipeana basari tarehe 14 mwezi wa pili, tukiamini kwamba serikali ilikuwa inapeana pesa mapema ili tuweze kupeana ile pesa, lakini imechelewa hadi Jumatano. Mnakumbuka wale ambao wanatazama mtazamio katika taifa letu, ilibidi tumuite Waziri John Mbadi kwenye bunge akuja tuelezee ni kwa nini pesa imechelewa. Yesterday wakatoa pesa kidogo na wametuahidi leo hii tarehe 2 pesa ingine inaongezeka ili nikuwe na pesa yote ya kupeana basari. Kwa hivyo niko hapa na taarifa kwamba tumekuja ili tusaidiane watoto wetu waweze kurudi kusoma. Nami husema kwamba kama kuna jambo kiongozi anaweza kufanya jambo la busara ni kumsomesha huyu mtoto. Si namna hiyo? Mimi ni mtoto wa mwalimu. Ndiposa mi hufurahia sana kazi ya walimu, manake niko hapa kwa sababu mzazi, baba na mama walikuwa walimu wakanifunza na kunihifadhi na kunielekeza, ndiposa niko hapa siku ya leo. Kwa hivyo pasipokuwa na hawa walimu kuwafunza, kuwarekebisha na kuelekeza wanafunzi wetu, basi itakuwa kama taifa tumepotea. Kwa hivyo kama kuna mada ama ajenda nimeweka mbele zaidi ni ajenda ya kusoma. Mnatambua kwamba nilipokuwa natembea humu na humu, kuna mambo nilikuwa naongea, hasa ajenda ambayo nilikuwa nayo nikasema kwamba ni IC agenda. Sawa sawa vile kwamba nimepata mtazamo mpya. Na nilipokuwa natafuta kikiti, nilitafuta nikijua kwamba tungalipenda kuwa na mtazamo mpya katika eneo letu la Luanda, katika mambo ya masomo, mambo ya miundo misingi, mambo ya security na mambo ambayo yanahusu empowerment. Na kwa hiyo miaka miwili kuna yale ambayo tumeweza kufanya, lakini siwezi nikasema yote. Hapa Luanda South ambapo tulipo kuna machache tumeweza kuyafanya. Hivi majuzi nimekuwa kule Ochore, mara ya kwanza tumenunua shamba pale. Hivi karibuni nimeongeza pesa pale kuona kwamba shule yetu ya kwanza ya katika area ya Ochore inaenda kuanzishwa hivi karibuni. Sio ni maendeleo mzuri? Hapa Ivumba tumekuwa pale juzi pia kuona kwamba kuna kiwanja kilikuwa kiko pale cha wanafunzi lakini haikuwa inakaa sawa sawa. Tangu Kenya ipate huru kile kiwanja kimekuwa kimeinama. Lakini tukaona kwamba ni vema tutafute mashini ili irekebishe, ilevelize kile kiwanja ili watoto wetu wapate mahali pa kufanyia mambo ya michezo. Maana katika mfumo huu wa CBC ni vema kuona kwamba watoto wetu wako na sehemu za kufanyia mazoezi vizuri. Unapoenda Ivumba saa hizi kile kiwanja kimeng'aa, kiko sawa. Sio ni kweli? Kasoro kidogo ni kwamba nitaka niweke vitu pale kidogo gabions, na hiyo ni kazi ambayo nimemwambia wazee wa kule kwamba kuweka ili ile mambo iendelee. Unapokuja hapa Kaila kuna yale ambayo tunafanya. Si namna hiyo? Unapoenda pale Ezibembe kuna mpango nimekuwa nao, tulianzisha shule mpya pale ambayo kwa sasa iko katika form 2, na hivi karibuni katika budget ya mwaka huu nilikuwa nimeweka pesa ya kununua, ya kuanza kujenga pale ghorofa ya kisasa ili kwamba tuwe na shule ya upili pale hivyo. Si itakuwa ni mzuri?
Pale Busamba pia tulifanya mambo. Tumenunua shamba pale na pia tumejenga class pale ili kuona tu kwamba tumeweza kuinua hali ya masomo. Lakini unapokuja hapa Kaila, unapoangalia darasa mbili tumepeana, lakini unapoenda kwa hizo zingine unashikwa na butwa, kwa sababu sakafu ama floor haiko kwenye hizo madarasa. Na hiyo ni shida ambayo tuko nayo katika Luanda yote. Nimekuwa Maloba juzi, darasa kama sita hivi floor zao ni mbaya. Nimekuwa Huiliba, nimeona picha za Huiliba pia ziko mbaya. What am I saying in short? Waweza ona kwamba kuna jumba liko na mabati, lakini ndani ya hiyo jumba, hiyo si darasa, inakaa kama shamba. Kwa sababu sakafu imekwisha, echinyende chinyala kuinjira mo. Sikalimbo. Kuona kwamba tafanya nini ili kuona tumeweza kung'arisha. Nami nashukuru kwa sababu niko na mpango thabiti, na mpango wangu ni kuona kwamba tumerekebisha na kufanya usawa mambo ya shule. Kwa hivyo community ya Kaila, mimi nasema kwamba nitakuwa narejea hivi karibuni. Nimepewa, mmenipatia jukumu. Emaloba walinipatia jukumu kuona kwamba nimejipanga na kuona naweza fanya renovation kiasi ili kutoa ile sakafu mbaya na kuweka terazo na kupaka rangi ili ikuwe ni kama academy kama vile inajengwa na Safaricom Foundation hapa Ekwala. Sitakuwa ni mzuri. That's the commitment I want to make. Kwamba kama kuna jambo ningelipenda kufanya na naweka kufanya kwa bidii ni kuona kwamba shule zetu zimeweza kuimproviwa. And that I want to say I will commit. Kwa walimu wetu, walimu, I want to say I salute my teachers. The principals, I salute you people. Kwa sababu serikali ilitoa ahadi kwamba itatoa shilingi 22,000 kuweka capitation kwa shule zetu. Zile pesa ilifaa term 1 ambayo imekwisha wapeane 50% of 22,000, which is about 11,000. Leo hii serikali imepeana tu shilingi 8,000, kuna takriban shilingi 3,000 hazijakuja. Je, ungataka hawa walimu principals wafanye namna gani? Pale shuleni wameandika watu wa kufanya kazi. Pale shuleni wameandika a board of BOM teachers na vifaa vingine vinahitajika. Hawa walimu watafanya namna gani? Term hii tuko term 2 ambapo ilitakana wapeane 30% of the 22,000. Kufika leo hii, I want to declare na inajulikana kwamba our schools have received zero capitation. I want to call up the Minister for Education, Bwana John Mbadi. You are our friend, Bwana Mbadi, but you are doing injustice to our schools because there's no way schools can run without capitation money. Kwa hivyo we call upon the minister and the government in place that discharge, release the funding for capitation to our schools so that our schools can run. Kwa sababu bila hiyo pesa inakuwa ni vigumu wanafunzi wetu kusoma. Si namna hiyo? Na hakuna mambo mengine. Hivi majuzi wameanza story na CDF kwamba wameona kwamba ile CDF wanasema ni pesa ya mbunge. Mimi nikashangaa, mimi Maungu nitakulia wapi pesa ya CDF? Huo ni ujinga ambao hauna mwelekeo. Nasema kwamba pesa ya CDF ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Pesa ya CDF ni pesa ambayo inajenga maklasi na kulipa basari. Kwa hivyo unapodanganya, unaponyang'anya constituency zile pesa, huo ni mambo ambayo hayastahili kamwe. Tumekuwa na waziri juzi, tumemuita pale bungeni ili kumwambia kwamba mambo ya CDF usicheze nayo, maanake sio pesa ya Maungu, sio pesa ya viongozi, ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Leo hii hapa Luanda tumekuja kutoa basari fund kwa wanafunzi wetu ili kwamba wanafunzi waweze kusaidika na kusoma kesho waweze kujitegemea. Kwa hivyo niko hapa kusema kwamba mimi kama Maungu naunga mkono kwamba tuko na we have a constitutional amendment ama kurekebisha kwa katiba. Public participation inafanywa kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday next week ili Wakenya waamue wangalipenda CDF ikweko ama iende nyumbani. Hello? We have public participation on Monday. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu mimi niko pale Mbale kufanya public participation. On Tuesday naomba mkuje ofisini ili mwambie taifa yote kwamba kama Luanda tunataka CDF ikweko ama iende. Mkitaka iende pia mtaamua, mimi nitapisha kwa bunge iende. Lakini mkitaka ikiweko museme pale kwa imara kwamba mnataka ikiweko ili wanafunzi wazidi kufaidika. Si namna hiyo? Kwa sababu unapotoa CDF, unapotoa basari, huyu mama mwenye hana kazi, huyu baba mwenye hana kazi atasomesha mtoto namna gani? Kama serikali imeshindwa kupeana capitation kufikia leo hii, itakuwaje kwamba classes hizi zitajengwa na hivi kwamba haitoi pesa? So I declare while in Kaila that in Luanda we support CDF, and on Monday I want to invite all of us and teachers. Can we come to CDF offices to declare that CDF should be here to stay for the support of our learners? Hello? Makofi kwa wapi hapo?